Mimi naitwa Khalifa Mohamed Bananga, natokea kijiji cha Maseyu, kata ya Gwata, wilaya ya Morogoro vijijini. Mimi nimetunza msitu wa heka 40 na nimeshaupatia hati miliki ya ardhi. Nashukuru mwaka 2013 mbio za Mwenge zilikuja kufungua kama shamba darasa. Msitu ni wa miti ya asili, ipo miti ya aina tofauti tofauti ambayo inasaidia kwa dawa na mambo mengine. Kwa hiyo naomba hii TAFORI waje wanitembelee ili waone juhudi zangu kama mkulima wa kawaida kwenye utunzaji wa mazingira.
Nikuja kupata taarifa mbalimbali hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Banda langu la pili lilikuwa hapa la maliasili. Nimeingia kwenye meza ya TAFORI, nilikuwa nauliza kuhusu aina za mikaritusi na namna ya kuipanda na wapi nitapata mbegu. Nashukuru mwelimishaji amenielimisha na ameweza kunipa kijarida na maelezo mengine ya kutosha. Nikauliza kuhusu uwekaji wa mizinga, akanipa maelezo. Kwa kweli nimemuelewa.
Nimefurahi kupita katika banda hili la TAFORI. Actually wengi tulikuwa tunaiona tu TAFORI mitaani, gari labda zinapita inaandikwa TAFORI, lakini hatukuwa na ujuzi zaidi au uelewa zaidi TAFORI inafanya nini. Lakini kwa kweli baada ya kufika hapa kwenye hili banda nimefurahi na nimepata maelekezo mazuri, hasa matumizi ya hii miti na faida yake, kama huu mti ambao umetoweka, na imani kama tutafuatilia kama walivyoelekeza, basi tunaweza tukapata product ya perfume kama wengine wanavyouza, tukawa tumeongeza mtaji kwa taifa. Pia na hii miti ambayo wanatafiti kwa ajili ya kutengeneza mbao, nafikiri itatusaidia sana kwa sisi kuliko kutegemea miti miwili tu, mninga, mkongo, nini. Kwa hiyo tutaongeza hata furniture nyingi kwa ajili ya kuuza hata nje ya nchi.
Kwa hiyo leo nimefika hapa tarehe 7 mwezi huu wa 8 kwenye banda hili la TAFORI ili kujipatia elimu ya awali, na nimeshukuru nimepata vizuri elimu hiyo na nimepata msingi wa kuanzia. Hata nikienda kwenye kundi ambacho mimi nitajiunga nacho kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, basi nitakuwa tayari nina elimu ya msingi ya kuanza nayo.
Nimefurahi kwa kiasi kikubwa kupita katika banda hili la TAFORI ambao kwa namna moja ama nyingine wanasaidia wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala zima ya upandaji wa miti kibiashara, lakini pia kwa wadau ambao wanafugaji swala zima la ufugaji nyuki. Ni sehemu ambao wadau hao wanaweza kupata maoni mbalimbali namna ya kuweza kuboresha. Mfano kwa watu ambao wana mashamba yao binafsi ya miti, wanaweza kupata maelezo ya kina ya namna bora ya kuweza kutunza miti yao na upandaji wa miti na hatimaye kuja kupata mazao ambayo yana kiwango kinachohitajika.
Umeona kabisa kuna utafiti ambao umefanywa na TAFORI. Utafiti huu umebaini kuwa kuna baadhi ya miche au baadhi ya miti mbalimbali ambayo inakwenda kuextinct. Nikisema kuextinct maana yake ni kuisha kabisa ama kutokomea. Sasa TAFORI wamefanya tafiti na kuona ni jinsi gani wataweza kukuza au kupreserve mimea hii au miche hii ambayo inakwenda kuondoka kabisa nchini Tanzania.
Katika maonyesho ya Nane Nane wakifika hapa TAFORI wajifunze namna ya kutunza mazingira.
Ningeomba wapite, sio wasubirie tu mpaka Nane Nane au kwenye nini, wapite tu wanapokuta watu wapo wanaandaa, ili waweze kutuhamasisha au kutuelimisha sisi wananchi, kwa sababu wengi tunakuwa hatujui. Ni vyema wakawa wanapita katika mikusanyiko au wanatuandaa wao wenyewe kwamba siku fulani watapita sehemu fulani, wanatoa elimu hiyo kuliko kusubiri mpaka Nane Nane. Sio wengi wanaokuja.
Pia vile vile faida yake kubwa ni utunzaji wa mazingira pamoja na kuona mazingira yanakaa sehemu safi. Hivyo basi sisi tunasema utunzaji wa mazingira ni bora sana kwa binadamu na kwa mnyama yoyote ambaye anaishi. Popote pale ulipo, hakikisha unatunza mazingira vyema sana ili kuweza kuruhusu mimea pamoja na viumbe hai mbalimbali wanaoishi katika misitu kuendelea kuishi vizuri sana.
Nipenda kuiambia TAFORI wajitahidi kuwatembelea wananchi, kuwapa elimu kuhusu namna ya kuweka mizinga, namna ya kutengeneza mashamba ya misitu.
Itafika mahali kizazi chetu kinachokuja hawatajua mkangazi ni nini, hawatajua mpingo ni nini, hawatajua mninga ni nini, watajua tu miti ya kigeni.
Lakini pia kwa wenzetu wale ambao wanahusika na swala zima la ufugaji wa nyuki wanaweza wakapita katika banda hili na kuweza kupata mawazo na maelekezo au ufafanuzi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo wanakabiliana nayo katika ufugaji wao wa nyuki, ikiwa ni pamoja na magonjwa ambayo wanakumbana nao nyuki wakati wa ufugaji wao.
Vilevile pia tafiti zinaonyesha kuwa kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, kulingana pia na shughuli za binadamu, kwa mfano ukataji wa miti, kwa mfano utengenezaji wa viwanda, kwa mfano utengenezaji wa barabara, utengenezaji wa reli, kwa mfano SGR na mambo kama hayo, umesababisha sana kuchangia kuondoka ama kutokomea kabisa kwa baadhi ya miti mbalimbali. Sasa TAFORI baada ya kufanya tafiti ile ikachukua ile miche yote au ile miti yote ambayo inaenda kuextinct na kuipreserve na kuona jinsi gani inazalisha miche mingi na kwenda kuiotesha katika maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania.